الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. على الإحسان نجتمع ونروي أجمل العبر، ونقضي ساعة فيها نعيد تذكر الصور. وعاد بنا الزمان إلى وجوه كنا نعرفها، وعاد بنا الزمان إلى وجوه كنا نعرفها، لفصل أو لمدرسة بها الأشواق تسكنها. مددنا بيض أيدينا غرسنا بسمة فيها.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa nilipo niko Madrasatul Hannan iliyoko sehemu ya Mkwiro Shimoni. Leo nimekuja hapa baada ya kupata amana kutoka kwa ndugu yangu aliyoko Toronto, Canada. Ndugu yangu kama huyu kanitumia amana na kunambia kwamba ustadh, utaifikisha mahali stahiki pa mayatima. Nimekuja sehemu kama hii kuja kuwaletea amana ya chakula mnaoiona hapa mbele, kwa kuwa nafahamu mno na sana ya kwamba mahali hapa ni mahali panaposomeshwa dini kisawasawa, lakini changamoto kubwa iliyoko hapa kama watakavyojieleza wenyewe, wana uhaba wa chakula. Mayatima hapa ni wengi tena mno, na masikini vile vile ni wingi tena mno. Tatizo kubwa linalowakumba wao ni kuhusu uhaba wa chakula. Chakula kwao ni kichache tena mno. Kwa ajili hiyo nikaonelea kwamba amana kama hii niwafikishie ndugu zangu kama hawa. Uliochangia kwa mchango kama huu, Mwenyezi Mungu akubariki na Mwenyezi Mungu akutengezee mambo yako. Hapa niko na walimu wa madrasa pamoja na kiongozi wao Sheikh Muhdhar, falyatafadhal mashkuran maajura.
Alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa wa ba'd. Tunashukuru mchana wa leo wa tarehe 30 ya Juni kufikiwa na wageni ujumbe kutoka Mombasa, wakiwa wamebeba amana baada ya msafara mrefu kutoka Mombasa, wakaabiri bahari feri mpaka tena mara ya pili wakaabiri bahari ya Shimoni kuja hapa Mkwiro wa Sina Island katika kituo cha Darul Hanan cha kulea mayatima na kufundisha elimu ya Kiislamu kwa jumla. Twashukuru kwa ndugu zetu waliokumbuka ndugu zao kutoka Toronto, Canada, na hii ni ushahidi mkubwa ya kwamba Waislamu popote walipo katika mashariki na magharibi ya ardhi wanazingatia neno la Mwenyezi Mungu la kusaidiana na kusaidia katika mambo mema. Twashukuru kwa niaba ya walimu hawa na kwa niaba ya wanakamati na kijiji na Waislamu wa mji huu, wale wahisani waliojitolea kwa jambo hili ambalo kwamba ni kubwa sana, kwa sababu changamoto kubwa katika kituo hichi kwa sasa hivi ni chakula. Ukiangalia budget ya mwezi mzima hukatika njiani kabla ya mwezi kumalizika, ikawa bado kuna mahitaji. Kwa hivyo kwa wale waliochangia na kwa wale waliowasilisha wote kwa jumla, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, awakundulie, awape nafasi nzuri hapa duniani na kesho akhera, awatatulie matatizo yao na wajalie katika waja wake wema wenye kutenda mema na kulipa malipo wanapostahiki watu wema kesho akhera, wawe karibu sana pamoja na kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuwakaribisha tena kwa hili na jinginelo, sehemu kama hii na nyinginezo katika sehemu za Islamu zenye haja kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumwomba Allah tabaraka wa taala kwa unyenyekevu aitakabali dua ya ustadhi wetu, na muomba Allah tabaraka wa taala uliofanya khairi kama hii, Mwenyezi Mungu akuwekee katika mizani hasanati zako siku ya Kiyama, na sote waumini na sote Waislamu, bali hata binadamu kwa binadamu, Kwa lengo la sisi kutaka kuangaliana kisawasawa, hakuna lengo kubwa kuliko la chakula. Ni wingi ambao kwamba wana njaa na ni wingi ambao kwamba wanahitajia, ni sisi kusimama na wao kwa kadri tutakachoafikiwa na Allah tabaraka wa taala. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.